Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba ndugu zangu, dada zangu, mmeweza na kuamka mkiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kukuamsha kama amekubariki na uhai katika uso wa dunia. Huwa ninakukumbusha ya kwamba mshukuru tu. Ingawaje unaweza kuwa umeamka ukiwa unayapitia mangumu sana. Unaweza kuwa unanitazama, unajiuliza, wewe mtumishi, unajua chenye saa hizi ninapitia, unajua yale mafikira ambayo yamejaa katika kichwa yangu, katika akili yangu. Unaweza kuwa hata unatazama ukiwa katika hospitali, unasema ya kwamba haya nimeyapitia kwa miaka mingi, lakini Mwenyezi Mungu huwa, yani ninakukumbusha tu, mshukuru tu. Maana ingawaje hayo yote unayaona, ingawaje unalia, lakini ameweza na kukuamsha akiwa amekubariki na uhai. Hivyo basi mshukuru tu na uendelee na kumtumainia, uendelee na kuona ya kwamba akiwa anakufikiria mema, akiwa anakuona mahali popote pale ambapo upo kwa sasa. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho tunakuanga na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye hutubariki na neno la Mwenyezi Mungu, neno ambalo huendelea na kututia na kutuongezea matumaini wakati ambapo tunaishi katika uso wa dunia. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutuletea ujumbe ambao Mungu ameweza na kumwandaa nao ni kwa sababu yetu kwa asubuhi ya leo. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Evangelist Francis Mweu kutoka kanisa la ABC Kwa-kotoe yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutuletea vile neno. Basi nawe karibia katika runinga yako ili tukaweze na kulipokea na pia kubarikiwa pamoja.
Ndugu mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, na kukaribisha tena katika Manyunyu ya Baraka, nikijua ya kwamba umeamka vyema. Bwana anazidi kukusaidia, anazidi kukushika mkono na unazidi tu kumtegemea yeye, maana ni yeye tu kiongozi, ni yeye tu mwalimu, ni yeye tu anaongoza njia zako. Nataka kukaribisha kwa neno siku ya leo ambalo tunasoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Nitayainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usongeshwe, asinziaye akulindaye. Naamu, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua alitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na ungiapo, tangu sasa na hata milele. Wacha tukaombe. Baba yetu, katika jina lako tukufu tunakuinua asubuhi ya leo, tunalihimidi jina lako mtakatifu. Asante kwa sababu ya neno ambalo nimelisoma. Ninaomba Baba ukatupatie ufunuo. Ninaomba Baba ukasaidie mtazamaji mahali alipo kwa utukufu wa jina lako Baba, ili Mungu wa ajabu tunaposemezana neno hili likatutie nguvu, likatusaidie, likatuongoze Mwenyezi Mungu, na tupate kupitia kwenye njia zako Baba. Asante kwa sababu ya neno, tuongoze mpaka tamati, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ndugu yangu, mahali popote ulipo, nimekuletea neno ambalo lenye mada siku ya leo tutazame mahali ambapo msaada wetu unatoka. Tutazame mahali ambapo msaada wetu unatoka. Mtumishi wa Mungu akiliandika kitabu hiki, mtumishi wa Mungu Daudi, kuna wakati ambao Daudi aliingia kwenye shida, maana tunajua ya kwamba alikuwa anatafutwa na Sauli usiku na mchana, alikuwa anatafutwa auawe, lakini Mtumishi wa Mungu Daudi anasema ya kwamba alitafuta mahali ambapo panaweza toka msaada, akatafuta kwa wanadamu akakosa, akatafuta kwa ufalme akakosa, maana mahali ambapo angepata msaada ni kwa ufalme na hakuweza kuupata kwa sababu ya adui wake Sauli. Akasema ya kwamba akaangalia watu wenye fedha, watu wenye heshima na akakosa msaada, na akasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Na anasema ya kwamba msaada wangu u katika Bwana ambaye amezifanya mbingu na nchi. Nataka nikuambie siku ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi njema ambayo Bwana ametupatia uhai, ambayo Bwana ametupatia uzima. Mahali ambapo panatoka msaada wako ni kwa Mungu aliye hai. Usitafute mahali pengine. Mtumishi wa Mungu Daudi alitafuta na hakupata. Anasema nitayainulia macho yangu kwa milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema yeye mwenyewe msaada wake utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nami nimekuja kwako siku ya leo nikwambie ya kwamba msaada wako utatoka kwa Bwana. Mtazamie yeye, tazama hapo kwa Bwana ndiye ambapo utapata msaada wako. Tazama hapo kwa Bwana ndiye utapata msaada wa familia. Tazama hapo kwa Bwana ndiye utapata msaada wa hiyo biashara. Tazama hapo kwa Bwana ndiye utapata msaada wa watoto wako. Kwa Bwana ndiye ambapo tutapata msaada. Mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba asiwache Mungu wangu usongeshwe, asinziaye atakulinda. Nataka nikuambia asubuhi ya leo, Mungu atauacha Mungu wako usongeshwe, atakulinda, maana yeye hawezi akasinzia, yeye hawezi akasinzia. Yeye ni Mungu, yeye ni Bwana Mungu wako. Watumishi wa Mungu, mahali popote mlipo, tutazame mahali ambapo msaada wetu utatoka. Tutazame mahali ambapo msaada wetu utatoka, na utatoka kwa Bwana. Na hakuna mahali pengine ambapo utapata msaada, hakuna mahali pengine ambapo utasaidika, hakuna mahali pengine ambapo utapata msaada, ni kwa Bwana tu. Na tazama hapo ambapo utapata msaada. Mungu ndiye atakuwa nawe kila wakati, wakati wa shida, wakati wa dhoruba, wakati wa taabu, ni Mungu tu ambaye atakuwa pamoja na mtazamie huyo ambaye ni msaada wako. Na neno lingine ambalo mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba Mungu ndiye Mungu, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, mahali ambapo tunaweza kupata msaada ni kwa Bwana tu Mungu wetu. Mahali ambapo tunaweza kupata usaidizi ni kwa Bwana tu. Watu wamejaribu na kuangalia misaada huku na kule, kuangalia misaada ambayo inaisha, kuangalia misaada ambayo ni ya malipo, kuangalia misaada ambayo haitawasaidia kwa muda mrefu. Inakutuma kwa Bwana ambaye ndiye mlima ambao hautingishiki. Mwangalie yeye, tafuta msaada wako pale, maana mkitafuta msaada pale hakuna siku atakulipisha furaha, hakuna siku atakulipisha msaada. Mtazamie yeye, mwangalie yeye, maana msaada wa kwako unatoka kwa Bwana. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda, atakulinda. Biblia inasema ya kwamba atakulinda kwa mabaya yote. Hakuna mabaya ambayo atakuja kwenye hema yako, maana Bwana ndiye msaada wako, na unamwangalia na unatafuta msaada kwake. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Haleluya! Wakati kama asubuhi ya leo ambapo unatoka, Biblia inasema ya kwamba Bwana atakulinda utokapo na atakulinda hata uingiapo. Nataka nikuambie, tazama mahali ambapo msaada wako unatoka. Tazama mahali ambapo msaada wako unaonekana. Unaonekana tu kwa Bwana. Daudi alisema ya kwamba nitayainulia macho Mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana ndiye alikufanya, Bwana ndiye alikuokoa, Bwana ndiye aliyekuumba na ndiye msaada wako. Muangalie yeye, mtazame wewe yeye. Wacha kutazama milima, milima haitatoka msaada wako. Wacha kutazama wanadamu, wanadamu hawatatoa msaada wako, lakini msaada wako ukatika Bwana. Tuamini Mungu anadhibiti katika kila jambo. Tuamini Mungu anadhibiti katika kila nia. Tuamini Mungu anadhibiti katika kila njia, maana yeye ni Mungu mkuu. Mara nyingine tuna hofu, maana tunatafuta msaada wetu kwingine. Hofu yenye inatupata ni kutafuta misaada yetu kwingine, maana hao ambao unatafuta msaada kwao, keshoye watakugeuka, keshoye watakulenga, keshoye wataenda mbali na wewe. Lakini ukitafuta msaada kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, atakuwa ever present wakati wowote, atakuwa karibu na wewe wakati wote, wakati wa dhiki, wakati wa shida, wakati wa tabu, atakuwa pamoja na wewe. Tutazame mahali ambapo msaada wetu unatoka, na si pengine, msaada wetu unatoka kwa Bwana. Bwana akubariki na apate kulibariki neno lake. Amina. Wacha tukapate kuomba. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno ambalo umezungumza nasi na ukanena nasi asubuhi ya leo. Pokea sifa Baba yetu, pokea utukufu uishie juu sana, maana Mungu unaweza. Asante kwa sababu hii neno. Bariki mtazamaji, bariki watumishi wako waingiapo na watokapo. Mungu wabariki na wainukie, waonekanie katika kila jambo, maana Mungu unaweza. Asante kwa siku ya leo, maana baraka zako zitatufuata na neema yako itatufunika. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Tazama panapotoka msaada wako. Yaani hata nami asubuhi ya leo ile neno ninahisi ya kwamba limeweza na kuniongezea nguvu, na hata wewe ninaona tu limeweza na kukuongezea nguvu na kuendelea na kukuongezea matumaini kwamba tuendelee na kutazama panapotoka msaada wetu. Msaada wetu hutoka mbinguni, msaada wetu hutoka kwa Mungu mwenyewe ambaye ni Baba yetu. Tumeweza na kuona na kufundishwa na kujua ya kwamba hakuna haja, haifai kabisa tuwe na hofu katika haya maisha, maana Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Mwenyezi Mungu anatembea nasi katika hali zozote zile. Kuwe yani uwe ni wakati wa kufurahia, uwe ni wakati wa machungu, Mwenyezi Mungu yuko nasi kila wakati, anatufikiria mema kila wakati. Hapa wana wa Israeli walikuwa wanakumbuka, wanaanza kufikiria tena ile milima ambayo walikuwa wanaiona mahali kwao, kwa maana wakati huu wanafikiria haya, wako katika nchi ya ugenini, wanaanza kufikiria natazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Lakini mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kuwahimiza ya kwamba waache na kufikiria tena hiyo milima ambayo ilikuwa inawazunguka. Mahali pale walikuwa wanaona katika nchi yao, walikuwa wanaona milima ikiwa na msaada mwingi kwao, maana kuna vile ambavyo ilikuwa inawasaidia tu. Lakini hapa yaani mtumishi wa Mwenyezi Mungu anawakumbusha na kuwaambia ya kwamba msaada wetu, msaada wenu u katika Bwana, msaada wetu utoka mbinguni. Waache na kufikiria uko. Hivyo basi, mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mahali popote pale ulipo, mtoto wa Mwenyezi Mungu, angalia msaada wa Mwenyezi Mungu. Acha kuona mtu ambaye anaweza na kukusaidia kwa leo, kesho na kesho kutwa, aseme ya kwamba huyu mtu, huyu fulani wa fulani amenichokesha, usije kwangu tena, nimechoka, ni kwa sababu yetu. Acha kuona msaada ambao unatoka kwa binadamu, ona msaada ambao unatoka juu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji wetu, kwa Mwenyezi Mungu ambaye hawezi akachokeshwa nasi. Usitazame hiyo milima, acha kuona Yaani unaweza fikia mahali unaangalia unasema ya kwamba huyu fulani atanisaidia, maana unafikiria unaona ya kwamba ni kama huyu ndiye godfather kwako, huyu, yani matumaini yako yako kwa binadamu. Toa hayo matumaini yako kwa binadamu, weka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwa siku zote hawezi akachokeshwa nawe, kwa siku zote yuko nawe kila mahali. Kupitia yale yote ambayo unayapitia, Mungu yuko pamoja nawe. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe. Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe, na tupatane tena hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze na kubarikiwa tena. Shalom.